Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a. Hii ni majlisi ya 8 katika mwendelezo wa sharhu kitabi siyam min Umdati al-Ahkam, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa Shaaban mwaka 1444 min al-hijrati an-nabawiyya, sawa na tarehe 15 Machi mwezi wa tatu mwaka 2023. Shaabani ni mwezi wa ngapi? Ha? Mwezi wa 8, mashaallah. Shaabani ni mwezi wa 8. Qala rahimahullahu ta'ala, babu afdali siyami wa ghairihi. Babu afdali siyami wa ghairihi, au babun afdalu siyami wa ghairuhu. Huu ni mlango mdogo aliyoweka al-Imamu al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala, ikiwa bado ni hadithi zinazozungumzia masala ya funga, lakini hadithi anazokusudia kuzitaja hapa chini ni hadithi zinazozungumzia funga ya sunna au funga za sunna. Funga za sunna ni nyingi, lakini ni zipi bora kati ya hizo nyingi tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Qala alhadithu athani wa tis'un ba'da al-mi'a. Leo tunaanza na hadithi ya 192. Qala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma قال أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أني أقول والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنت الذي قلت ذلك؟ فقلت له قد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم، وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت إني لأطيق أفضل من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يومين. قلت إني لأطيق أفضل من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام وهو أفضل الصيام. قلت إني أطيق أفضل من ذلك. فقال لا أفضل من ذلك. وفي رواية قال لا صوم فوق صوم أخي داود عليه السلام شطر الدهر، صم يوما وأفطر يوما. الحديث. حديث نسمولي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنسمع أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم، alikhabarishwa Mtume alayhi salatu wassalam, anni aqulu, kwamba mimi nasema. Mtume alipewa taarifa kuwa mimi kuna maneno nayasema, maneno yenyewe wallahi la asumanna an-nahara wala aqumanna al-laila ma ishtu, wallahi maisha yangu yote nitafunga kila mchana na nitasimama usiku kila usiku, maisha yangu yote. Niliwahi kuyasema haya, yakamfikia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Abdullahi ibn Amr ibn al-As ameazimia hili, mwaka mzima yeye itakuwa ni funga na funga na yeye, mwaka mzima kila usiku itakuwa ni qiyamul layl na qiyamul layl na yeye. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema baada ya kupata hizi taarifa, anta alladhi qulta dhalika, wewe Abdullah ibn Amr ibn al-As kweli ndiye uliyesema haya maneno kwamba nitafunga milele, nitasimama usiku milele. Je, haya ni yako? Faqultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, nikamwambia naam, nimeyasema haya maneno ni ya kwangu, bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, na kufidia kwa baba yangu na mama yangu, ewe mtume wa Allah.
Haya ni maneno yanayoonyesha mahaba na upendo kwa masahaba kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Qala, Bwana Mtume akasema, fa innaka la tastati'u dhalik, Abdullahi, bwana wewe huwezi hicho ulichokiazimia kwamba utasimama usiku milele, utafunga mchana milele, hilo huliwezi. Fasum wa aftir, kuwa na utaratibu, baadhi ya siku unafunga na siku nyingine unafungua. Waqum wanam, na uwe na utaratibu kadhalika wa kupata muda wa kulala na kupata muda wa kusimama usiku, kwa sababu alichokikusudia Abdullah ibn Amr ibn al-As, unapoingia usiku tu baada al-isha, yeye hakuna kulala, ni ibada na ibada na yeye mpaka inakutana na alfajiri. Bwana Mtume akamwambia hapana, usiku pata muda wa kulala, pata muda wa kuswali. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam, na azimio lako la kufunga kila siku, ninachokuelekeza katika kila mwezi funga siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, hakika kila jema hulipwa kwa mara 10 mfano wake. Yani ukifunga siku tatu kama vile umefunga mwezi mzima kwa malipo ya thawabu. Wadhalika mithlu siyami dahr, na kufunga hivyo ni kama vile umefunga mwaka mzima. Qultu, anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, nikasema tena, inni la utiqu afdala min dhalik, ya Rasul Allah, mimi naweza kufanya zaidi ya hapo, nifunge siku tatu tu kwa mwezi, naweza zaidi ya hapo. Na huu si ubishi, bali ni kutafuta fursa ya kufunguliwa zaidi mlango wa kheri. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fasum yawman wa aftir yawmaini, kama unahisi bado una ubavu, basi funga siku moja, fungua siku mbili. Bimaana labda ukifunga leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa unafungua, unakuja kufunga Jumamosi, wa hakadha. Qultu, anasema nikasema, inni la utiqu afdala min dhalik, mimi naweza zaidi ya hapo, bado nina nguvu. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fasum yawman wa aftir yawman, kama bado una ubavu funga siku moja, acha siku moja. Fadhalika siyamu Dauda alayhi salam, na hii ndiyo funga aliyokuwa anaifunga Mtume wa Allah Daud. Wa huwa afdalu siyam, na hii ndiyo funga bora zaidi katika funga za sunna. Qultu, anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, nikasema inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza zaidi ya hapo. Oho. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, la afdala min dhalika, katika funga za sunna hakuna iliyo bora zaidi ya hii funga ya Nabiullahi Daud. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam alisema, la sauma fawqa saumi akhi Dauda alayhi salam, hakuna funga iliyo bora kushinda hii funga ya ndugu yangu Mtume Daud alayhi salam. Shatru ad-dahri sum yawman wa aftir yawma, hii ni funga ya nusu mwaka kwa idadi ya siku, bi maana utafunga siku utaacha siku, ndani ya mwaka itakuwa umefunga nusu mwaka, umefungua nusu mwaka, na hii ndiyo funga bora. Katika hadithi hii tunajifunza vitu kadhaa na mambo kadhaa. Miongoni mwa yale ambayo yanazungumzwa na wanachuoni katika mlango wa faida, kwanza tunaona hirs na pupa waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na raghba waliokuwa nayo katika kufanya ibada, hasa kile kipindi ambacho wanajiona wana nguvu na wana uwezo, kipindi cha ujana, kwa sababu raghba hii aliyokuwa nayo Abdullah ibn Amr ibn al-As ilikuwa ni wakati wa ujana, bado ana nguvu. Kwa hiyo akaona fursa hii, nguvu hizi nizitumie katika kumtii Allah azza wa jalla. Ndio maana alipofika kwenye utu uzima ikawa sasa hawezi ile kufunga siku na kuacha siku, pia inampa dhiki. Akasema, ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, najuta, afadhali ningechukua ile ofa niliyopewa na Mtume. Maana alishazimia kwamba atafanya hivyo maisha yake yote, lakini alipofika utu uzimani, taban mwili unadhoofika, akawa hawezi kufunga kama vile alivyoazimia mbele ya Mtume. Inabidi sasa ajilazimishe, maana alishazimia hilo.
Akasema najuta, bora ningetumia ruhusa niliyopewa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ashahidi wenzetu walikuwa wanapokuwa na nguvu, wana uwezo, wanaona ni fursa ya kufanya khairi zaidi na kufanya ibada zaidi. Lakini kadhalika katika vitu tunavyojifunza, Abdullah ibn Amr ibn al-As alichoazimia ni kufunga mchana na kusimama usiku, sio mwezi mmoja, sio wiki moja, sio mwaka, maishtu, maisha yake yote. Maana yake ni kwamba amali iliyo bora na inayopendwa zaidi na Allah azza wa jalla ni ile amali yenye kudumu, hata kama itakuwa ndogo. Ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapofanya kheri anadumu na kheri hiyo, na ndivyo inavyotakiwa. Raka mbili za sunna unazoziswali kwa kudumu ni bora kuliko raka 20 utakazoziswali mara moja alafu ukaacha. Na ndicho alichokielewa masahaba na ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana Abdullah ibn Amr ibn al-As akaazimia kusimama usiku na kufunga mchana maisha yake yote. Katika maelekezo ya awali aliyopewa na Mtume alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alimwambia wasum min ash-shahri thalathata ayyam. Baada ya kumwambia unachokitaka hukiwezi, funga na ufungue, lala uamke pia uswali. Lakini kwenye kufunga akamwambia ile khiari ya kwanza, funga katika mwezi siku tatu. Hizi siku tatu ni zipi ambazo ni sunna kufunga katika mwezi? Jawabu linalokuja haraka haraka ni zile ayyamul bidh, siku nyeupe ambazo ni tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 katika kila mwezi. Lakini sio lazima ziwe hizo ayyamul bidh, bali siku zozote unaweza ukachagua kwamba nafunga kwa ujumla, mwisho wa mwezi niwe nimemaliza siku tatu. Inawezekana kila Jumatatu ukabaki tu ukachagua Jumatatu zako tatu ndani ya mwezi ukazifunga. Kwa hiyo unakuwa tayari umepata siku tatu. Inawezekana pia isiwe Jumatatu, siku nyingine, madamu si siku ambazo tumekatazwa kufunga. Na kuna baadhi ya siku tumekatazwa kufunga, funga za sunna tutakuja kuziona katika hadithi zinazofuata. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza ukachagua siku zozote tatu katika mwezi ambazo hazina marufuku ya kufunga, kadhalika unaweza kufunga bila ya mfululizo. Kama utahitajia mfululizo, kilicho bora zaidi ni ayyamul bidh, lakini pia unaweza ukafunga mfululizo siku ambazo si ayyamul bidh, kama ambavyo unaweza kufunga hizi siku tatu kwa kuachana achana. Haya ni kwa mujibu wa maelezo ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim fi sahihi. Aliwahi kuulizwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu min kulli shahrin thalathata ayyam, je, kweli Mtume alayhi salatu wasalam kila mwezi alikuwa anafunga siku tatu? Bi Aisha akasema naam, ndio. Akaulizwa min ayi ayami shahri kana yasum, ni siku gani katika mwezi ambazo alikuwa anafunga hizo siku tatu? Akasema radhiallahu ta'ala anha, lam yakun yubali min ayi ayami shahri yasum, hakuwa anajali siku gani katika siku za mwezi atafunga, ili mradi tu zitimie siku tatu ndani ya mwezi. Lakini kama wanavyoeleza ahlul ilmi, kama utabaki kwenye zile ayyamul bidh, hakika itakuwa umefuata njia bora zaidi, lakini mlango bado uko wazi mtu kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, wewe huwezi, manake huwezi kuendelea na hili katika maisha yako yote, japokuwa wakati ule alikuwa anaweza. Hii maana yake Uislamu katika ibada kadhalika unaangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ndio maana kwa mfano ukija kwenye swala ya faradhi, wajib ni kuswali wima, na kuswali wima ni nguzo katika nguzo za swala ya faradhi, na yule ambaye ataacha kuswali wima ile hali anaweza, swala yake batili. Lakini kwa yule asiyeweza, Bwana Mtume katoa maelekezo, salli qa'iman, swali wima, fa in lam tastati' fa qa'idan, kama hutaweza swali kitako, fa Fa in lam tastati fa ala jambin, kama hutaweza kuswali kitako, swali ukiwa umejinyosha. Kwa hiyo hii ni kesi ambayo inakwenda kwa mtu mmoja mmoja kwa mujibu wa uwezo. Kwa hiyo alipokuja Abdullah ibn Amr ibn al-As na azimio lake, Mtume akamwambia hili hutaweza, bi maana ulivyoazimia kufanya katika maisha yako yote hutaliweza. Kwa hiyo akampa maelekezo, lakini katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam yanatufunza uadilifu. Alipomwambia funga siku uache siku, pata muda wa kulala na upate muda wa kusimama usiku. Allah azza wa jalla kuna baadhi ya haki ameziwajibisha juu yetu tuzisimamie. Kuna vitu vingi vinatudai haki. Familia yako ina haki juu yako, mwili wako una haki juu yako, Mola wako ana haki juu yako. Kwa hiyo usitoe haki upande mmoja ukausahau upande mwingine. Ndio maana akampa huyu bwana maelekezo, upate siku za kufunga, upate siku za kula mchana, upate muda wa kulala, upate muda wa kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako vile vile una haki juu yako, na huu ni uadilifu wa Uislamu. Uislamu haujatutia katika kuitafuta akhira mpaka ukatutoa kwenye kuitafuta dunia. Hapana, la rahbaniyata fil Islam, eh? Hakuna utawa katika Uislamu kama wanavyofanya baadhi ya manasara. Kuna watu wamejitoa kabisa katika dunia, hawa si wa kuoa, hawa si wa kuolewa, wao ni kuitafuta akhira. Hapana, Uislamu haujafundisha hilo. Wewe ni mwanadamu, umeumbwa katika maumbile maalum, kiwiliwili chako kina mahitajio. Uislamu ukatoa utaratibu, utayakidhi kwa namna moja, mbili, tatu. Hizi ndio namna za halali. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, baadhi ya masahaba walikuja kwake wakiwa wanaazimia kufanya at-tabattul kupitia njia ya kujiasi. Si mnajua kuasi, eh? Unafinywa huku, system inakuwa haifanyi. Bwana Mtume akasema hapana, hapana, wewe umeumbwa mwanamme, Allah akakuumba hivyo, ana malengo ikiwa ni pamoja na kuoa na kupata familia. Kwa hiyo atabattul katika Uislamu, ile kukatika kabisa duniani haupo. Wewe unaitafuta akhira, wewe na akhira, akhira na wewe. Naam, itafute akhira, lakini kama alivyosema Allah azza wa jalla, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika hii dunia. Ndiyo maana ya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa Mtume kampa Abdullah ibn Amr ibn al-As ushauri mwingi wa kufanya, na kila mmoja anajipima kadri ya uwezo wake katika mlango huu. Yule ambaye ana uwezo wa kawaida angalau asipitwe na siku tatu katika mwezi kufunga, na mashallah katika hali ya kawaida watu wana uwezo zaidi ya huo, sababu wapo wanaofunga kila Alhamis, wapo wanaofunga kila Jumatatu. Kwa hiyo ukikusanya wiki nne katika mwezi, amefunga siku ngapi huyu? Amefunga siku 8, masha Allah. Lakini hamna angalau usipitwe na hizo tatu. Kama una ubavu zaidi ya hapo, unaweza ukaongeza dozi. Unafunga siku moja, unafungua siku mbili. Cha kuzingatia uwe ni utaratibu wako wa kuendelea. Kwa hiyo chukua kile kiasi ambacho una uhakika kibinadamu kwamba utadumu nacho. Sio umekuja na ile pupa mwezi huu unapiga siamu ya Nabiullahi Daude, baada ya mwezi kwisha, hoi bin Taban, hujiwezi. Chukua kile kiasi ambacho unahisi Allah akinipa umri hiki nitakwenda nacho, hata kikinishinda hapo basi itakuwa uzee umenighilibu, sina tena namna. Kwa hiyo aina ya pili ambayo alimfundisha Mtume alayhi salatu wasalam ni kufunga siku moja, kufungua siku mbili. Kama una ubavu zaidi ya hapo, ndio unahamia kwenye siyam ya Nabiyullahi Daud ambayo ni kufunga siku na kuacha siku. Na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanasema la afdala min dhalika, hakuna funga iliyo bora kuliko funga hii. Katika yale ambayo tunajifunza miongoni mwa mlango wa faida ni raghba ya Abdullah ibn Amr bin al-As aliyokuwa nayo katika kufanya mambo ya khairi. Lakini kadhalika tunajifunza jinsi gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawatambua wanafunzi wake. Alikuwa anawatambua wanafunzi wake. Ndio maana kuna baadhi ya nyakati unaweza ukaona Mtume alayhi salatu wassalam ameulizwa kitu lakini akatoa majibu tofauti. Hii ni kwa mujibu wa muulizaji. Anaweza akaja mtu, ya Rasulullah, nifundishe amali ambayo ni bora zaidi, akamwambia kuswali kwa wakati. Anakuja mwingine, ya Rasulullah, nifundishe amali bora zaidi, anamwambia kuwafanyia wema wazazi wawili. Unashangaa, ala, mbona swali linafanana lakini jibu linaachana? Hii ni kwa mujibu wa muulizaji. Huenda huyu wa kwanza aliambiwa swala ndio kwa wakati ndio bora, labda anazembea katika swala. Inawezekana huyu aliyeambiwa kuwatendea wema wazazi wawili, labda anazembea katika ibada hiyo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anampa kile ambacho ni dawa yake husika. Kwa hiyo alikuwa anawajua vizuri masahaba zake
Masahaba zake na anawapa mafunzo kwa vile anavyowatambua. Hii maana yake ni kwamba unapotoa taaluma, kadhalika unatakiwa uangalie uwezo wa yule ambaye unampa hiyo taaluma. Hadithu nnasa ala qadri uqulihim, zungumzeni na watu kwa kadri ya akili zao, kwa kadri ya akili zao na uelewa wao. Si kila ulichonacho unapokaa mbele ya watu unaomwagia. Unaweza ukawachanganya watu, unaweza mara nyingine ukawafanya wakufuru. Kwa nini? Kwa sababu elimu uliyowapa imezidi uwezo wao. Na hii hakika ni fiqhi kubwa inayohitajika kwa maduat na kwa wazungumzaji. Mara nyingine watu huja katika saha na uga wa da'wa wakahisi kama vile wanaleta vitu vipya wenzao hawavijui. Sio vipya, wenzao wanavijua, lakini labda wamewatazama wale wanaozungumza nao kwamba hawa tukiwapa hivi vitu wanaweza wakawa makadiria hawa, tukiwapa hivi vitu wanaweza wakawa makadiria. Ata ibn Abi Rabah, kama sijasahau, alayhi rahmatullahi ta'ala, akiwa katika majlisi yake aliwahi kuja mtu akawa anazungumza kitu fulani hivi. Mmoja katika wanafunzi wake akaambia, wewe unazungumza kitu gani? Mbona hiyo hadithi unayosema sisi tunaijua zamani, hujaja na jipya, wewe kaa chini. Ata ibn Abi Rabah akamwambia, hapana, hii sio tabia nzuri, hii sio tabia nzuri. Mimi mwenyewe anaweza akanijia mtu ananihadithia kitu ambacho nakijua miaka 15 kabla yake, lakini nanyamaza, namsikiliza. Yeye anahisi ananipa kitu kigeni, na mimi nakijua miaka 15 kabla, lakini nakaa kimya namsikiliza. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa da'wa sio kila ukijuacho kinatakiwa kisemwe, kinatakiwa kiwasilishwe kwa kila mtu. Hapana, kila mmoja anapewa kwa kiasi ya uelewa wake. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema, nina magunia mawili au vikapu viwili vya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini nimetoa hadithi kwenye kikapu kimoja tu. Hadithi nilizowafundisha watu nimetoa kwenye kikapu kimoja. Hiki kikapu kingine lau ungelitoa basi kuna kitu nakihofia. Akaambiwa kitu gani? Akasema kukatwa shingo yangu. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi ninazo, lakini nikizitoa watu mtawavuruga, na inawezekana pia maisha yangu nikayapoteza. Kwa hiyo laisa kullu ma yu'lamu yuqal, si kila kinachojulikana kinasemwa, au si kila unachokijua unakisema. Iangalie hadhira. Je, ni hadhira ya kusema nayo kitu fulani, ujumbe fulani? Je, huu ujumbe watauelewa kama vile inavyotakiwa au hawatauelewa? Na taban hii ni kwa kadri ya ijtihadi ya kila mmoja na vile anavyoitambua hadhira yake na vile anavyoiona hadhira yake, kwa sababu mara nyingine unaweza ukatoa kitu watu wakakuelewa sivyo, ukawavurugia dini yao na dunia yao. Niliwahi kutoa mfano hapa kwamba kuna khatibu mmoja akiwa anahutubia kwenye swala ya Idi, taban ilikuwa Kiarabu, mwishoni mwishoni ilikuwa ni Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Akawapa watu maelekezo, maneno ya kusema wakati wa kuchinja. Akawaambia, semeni bismillahi wujuban na semeni Allahu akbar istihbaban. Maana yake semeni bismillahi wujuban, mnapochinja lazima mseme bismillahi Semeni bismillah istihbaban, yani mnapochinja kusema bismillah, kusema Allahu akbar ni sunna. Kwa hiyo akataja maneno na hukumu yake, qulu bismillah wujuban wa qulu Allahu akbar istihbaba. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaondoka na haya maneno kwamba Allahu akbar wujuban, hili ni neno moja unatakiwa uliseme wakati unachinja. Alafu yani bismillah wujuban, Allahu akbar istihbaba, wakabeba hivyo nzima nzima. Kwa hiyo baadhi yao wakaenda kuchinja, wasema Allahu akbar au bismillah wujuban, Allahu akbar istihbaban. Ndio ile unamwambia mtoto sema bismillah, na yeye anakuambia sema bismillah. Ala kulli hal, watu wanatakiwa wapewe maarifa kwa kadri ya akili zao na uelewa wao. Kadhalika katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, أن آخر حد للصيام الفاضل هو صيام يوم وفطر يوم، وهو صيام داود عليه الصلاة والسلام. Funga iliyo bora ya ngazi ya juu zaidi, hakuna zaidi ya hapo, ni funga ya kufunga siku moja na kuacha siku moja katika funga za sunna, na hii ndiyo funga aliyokuwa anaifunga Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam. Aidha tunahitimisha na faida ya mwisho, samahatu hadhihi sharia, wepesi wa sheria hii ya Uislamu, haithu yukrahu fiha at-ta'ammuq wat-tanattu' wa yutlabu fiha as-suhula wal-yusr li'annahu anshatu 'ala al-'amali wa adwamu alayhi. Sheria hii imejengeka katika misingi ya wepesi, sio sheria ya kukalifishana vitu ambavyo viko nje ya uwezo na haviwezekani. Hapana, imejengwa katika misingi ya wepesi, kwa sababu siku zote kila jambo linapokuwa jepesi ndio linakuwa sahali kulifanya, kadhalika sahali kudumu nalo. Lakini wepesi huu tuelewane, ni kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria, isieleweke tofauti na hapo. Mfano, kufunga ni kuanzia alfajiri ya kweli inapochomoza mpaka jua linapozama. Tukikadiria kwa masaa, kwa mfano labda kuanzia saa 12 mpaka saa 12 takriban. Haya masaa yaliyowekwa hivi, tayari hapa kuna wepesi, tayari huu ni wepesi. Ndio maana hatukutakiwa tufunge na usiku. Usiku ni muda wa kula baada ya jua kuzama. Kwa hiyo wepesi unatakiwa uelewe ndani ya misingi ya sheria, usije na uelewa tofauti ukasema kwa sababu dini ni wepesi, mimi nitafunga kuanzia saa 12 mpaka saa 9 alafu nakula. Ukiulizwa kwa nini, inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, unakuja na hadithi kabisa, hakika dini ni nyepesi na yoyote atakayetia uzito dini itamshinda. Wewe ndio unatia uzito. Wepesi unaokusudiwa ni kwa mujibu wa mafundisho ya sheria kupitia ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadithu alladhi ba'dahu. قال عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أحب الصيام إلى الله صيام داود عليه السلام، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود، كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه وكان يصوم يوما ويفطر يوما. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyopita na mpokeaji ndiyo huyo huyo Abdullah ibn Amr ibn al-As. Anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ahabba siyami ila Allah, hakika funga ipendwayo zaidi na Allah azza wa jalla. Taban hapa inazungumziwa funga za sunna. Siyamu Daud alayhi salam ni funga aliyokuwa anafunga Nabiullahi Daud, na hii inaonyesha hata mitume waliotangulia walikuwa wanafunga. Ndio maana katika aya inayoelezea ufaradhi wa funga ya Ramadhan Allah amebainisha hilo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo funga ipendwayo zaidi na Allah azza wa jalla katika funga za sunna ni funga ya Nabiullahi Daud. Wa habba salati ila Allah salatu Daud alayhi salam, na swala bora inayopendwa na Allah azza wa jalla ni swala aliyokuwa anaswali Nabiullahi Daud. Hapa inakusudiwa swala ya usiku Aha, alikuwa anaswali vipi na anafunga vipi? Mtume anasema kana yanamu nisfa al-laili, alikuwa analala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi ya usiku. Wayanamu sudusahu, na analala sudusi ya usiku. Hapa lazima tupige hesabu vizuri. Maana yake Nabiullahi Daud alikuwa anaugawa usiku sehemu sita, na wewe pia unaweza ukagawa hivyo. Inawezekana ukaanzia saa 2 mpaka kabla ya alfajiri, masaa utakayopata unayagawa sehemu sita. Anza baada al-isha taban, kwa sababu ndio muda wa kuanza kulala na ndio muda wa qiyamul laili. Kwa hiyo tukianza baada al-isha, mfano tuanze saa 2 Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Inatosha saa 10 hapo. Saa 11 alfajiri. Twende na mahesabu hayo. Kwa hiyo una masaa 9 takriban. Kwa hiyo Nabiullahi Daud alikuwa anaugawa usiku wake sehemu sita. Kwa hiyo kinachotokea nini? Yanamu nisfa al-laili, analala nusu ya usiku. Nusu ya usiku. Katika zile sehemu sita, sehemu tatu anaanza kulala. Kama haya masaa 9 utayagawa mara sita, yatakuwa masaa mangapi? Aha. Tunataka tupate ya mafungu alafu tuje kwenye tatu. Tunataka sudus. Sudus maana yake ni sita. Kwa hiyo usiku unaugawa kwenye nyakati sita. Kwa hiyo kwenye hizi sita, tatu anazilala. Mafungu matatu ni ya usingizi, matatu. Ndio maana ya nusu, sababu nusu ya sita ni tatu. Kwa hiyo tatu ya kwanza anailala, na anayolala ni ule usiku wa kwanza. Kana yanamu nisfa al-lail, alikuwa analala nusu ya usiku, bi maana nusu ya ile sudus kwenye usiku wa kwanza baada al-isha. Na usingizi huu ndio usingizi bora na ndio usingizi wenye afya, na kila usingizi unapochelewa ndio unapoteza thamani kabisa. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi yake, bi maana sudus mbili. Sudus mbili ndio theluthi ya sudus, sehemu mbili katika sita. Alafu akasema wayanamu sudusahu, na analala sedusi moja ile ya mwisho. Kwa hiyo anaanza na usingizi, anaingia kwenye qiyamul layl, alafu anamaliza na usingizi. Taban huu usingizi wa kwanza ili apate nguvu ya kusimama qiyamul layl, na huu usingizi wa mwisho huu ambao unakuwa ni mfupi katika hali ya kawaida, ili apate nguvu ya kuingia kwenye swala ya alfajiri. Na ndiyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam, liyusalli ahadukum nashata fa idha fatara falyaq'ud, mmoja wenu usiku aswali wakati ni mchangamfu, akichoka akae. Kwa hiyo Nabiullahi Daud usiku wake alikuwa ameugawa vizuri sehemu sita. Tatu za kwanza analala, mbili za katikati anasimama, moja ya mwisho anapumzika. Na upande wa funga, kana yasumu yauman wa yuftiru yauma, alikuwa anafunga siku moja anaacha siku moja. Kwenye hadithi hii tunajifunza mambo yanayofanana na yale tuliyojifunza kwenye hadithi iliyopita, hasa katika masala ya funga. Lakini tukija kwenye masala ya qiyamul layl, tunaona kwamba inapendeza kwa yule ambaye anakusudia kusimama usiku asisimame usiku wote, na Bwana Mtume hakuwa na utaratibu huo isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan, fil ashri al-awakhir, kwenye kumi la mwisho, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abi Aisha, kana idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan ayqadha ahlahu wa ahya laylahu wa shadda mizara. Kwa hiyo ahya laylahu amefasiri ahlul ilmi kwamba alikuwa anakesha usiku kucha, bimaana tofauti na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan alayhi salatu wassalam, alikuwa analala wakati fulani, anafanya ibada wakati fulani. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ni maisabati haya, lakini lazima kuna kuwa na muda wa kulala. Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka qiyamul layl apate kadhalika muda wa kulala, lakini muda ulio bora zaidi kusimama ni thuluthi layl al-akhir, ni theluthi ya mwisho wa usiku, sababu ni muda ambao Allah azza wa jalla anateremka mpaka mbingu ya kwanza. Kadhalika katika yale tunayojifunza, anna al-ibadata qistun wa adl. Ibada tulizofundishwa katika Uislamu zinachunga uadilifu, kwa maana ibada zako zisikutoe katika mambo mengine ambayo ni wajibu juu yako. Usiwe wa ibada mpaka ukaisahau familia.
Na Salman al-Farisi nafikiri si alikuwa na Abu Darda, kuna mmoja alienda kumtembelea mwenzake Salman al-Farisi, akamkuta mke wa Abu Darda yuko tafrani, yani haonekani kwamba ni mke aliye na mumewe, chaku chaku. Akamwambia, kulikoni wewe, mbona una mmeo alafu umekaa hivi kama mume kasafiri? Akamwambia, mume yuko wapi huyu? Mchana akafunga, usiku ananong'ona na Mola wake. Sasa mimi hata nikijikwatua kwa ajili ya nani? Nikijipamba kwa ajili ya nani? Mume hana habari. Basi Salman al-Farisi akaweka rago pale, akaamua kuishi siku kadhaa kwa Abu Darda. Umefika mchana, Abu Darda akaandaa chakula kwa mgeni, anamkaribisha Salman al-Farisi ale, akamwambia tunakula pamoja. Mimi nimefunga. Hamna, umepata mgeni na umemkirimu, tule pamoja, fungua. Hii si funga ya sunna, fungua. Akafungua shingo upande hivyo hivyo. Usiku wamesimama usiku, imefika wakati Salman akamwambia sasa nenda kalale na mke wako, tosha hii swala tuliyoswali, tosha, nenda chumbani. Akaenda, alafu akamwambia hakika Mola wako ana haki juu yako, inna lirabbika alayka haqqa wa inna lijismika alayka haqqa wa inna liahlika alayka haqqa. Mola wako ana haki juu yako, mwili wako una haki juu yako, mkeo ana haki juu yako. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe hakiye. Haya yalipofika kwa Mtume alayhi salatu wasallam akasema sadaqa Salman, kweli Salman amesema kweli. Kwa hiyo ibada tunazofundishwa ndani ya Uislamu ni ibada zinazochunga uadilifu. Hakuna ibada tuliyoelekezwa uifanye mpaka ikutoe katika ubinadamu, hiyo haipo katika Uislamu. Bali hata yale mahitaji ya kibinadamu katika Uislamu yanazingatiwa kuwa nini? Ni ibada. Biashara kwetu ni ibada, kulala ni ibada, kuoa ni ibada, wa hakadha. Kwa hiyo inawezekana kusimama usiku ikawa ni ibada, kadhalika kupumzika ikawa ni ibada. Ndio maana anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ash-shar'u jaa bil-'adli fi kulli shay, sheria imekuja na uadilifu kwenye kila kitu. Kisha akasema wal israfu fil ibadati min al-jawr alladhi naha anhu ash-shar'u, na kupitiliza katika kufanya ibada ni katika dhulma ambazo sheria imekataza. Kupitiliza katika kufanya ibada ni katika dhulma ambazo sheria imekataza. Kisha akatoa baadhi ya mifano akasema, walihadha umira bitajili alfitri wa ta'khiri suhur, ndio maana Bwana Mtume kaelekeza aliyefunga awai kufungua, sababu kujiongezea muda wa kufunga ni dhulma. Wa ta'khiri suhur, na akamwelekeza mfungaji ale daku mwisho mwisho, sababu akila mapema atakuwa amejiongezea muda wa kufunga, hapa ameidhulumu nafsi yake. Wanaha anil wisali, na Bwana Mtume akakataza funga ya kuunganisha. Qala fal'adlu fil ibadati min akbari maqasidi shar'i, uadilifu katika ibada ni katika malengo makubwa ya sheria. Kwenye kauli Allah azza wa jalla, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah anabainisha malengo ya kuwaumba wanadamu. Sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Tunajizungumzia sisi wanadamu, japo na majini malengo ndio hayo hayo. Katika malengo ya kuumbwa mwanadamu ni ibada. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi katika kuifasiri aya hii, fayu'badu subhanahu fi kulli zaman bima amara bihi fi dhalika zaman. Allah anatakiwa aabudiwe kila wakati, lakini kwa ibada aliyoamrisha ifanyike wakati huo. Ndio maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Isitokee ukapitiliza katika ibada mpaka ukaifinika ibada nyingine. Ndio maana wakati wa kufunga unatakiwa ufunge, ni muda wake, lakini wakati wa kufungua, kufungua nako ni ibada, fungua. Wakati wa kula daku, kula daku nako ni ibada, kula. Isitokee ukafanya ibada moja ikawa ni sababu ya kuipoteza ibada nyingine. Haya si malengo ya kuwekewa ibada, bali katika malengo ni kutufunza uadilifu. Muda sio rafiki, tungeweza kuendelea na hadithi inayofuata na inayofuata, lakini insha Allah taala juma lijalo nafikiri Ramadhani itakuwa bado haijawadia. Tunayo Jumatatu, Jumanne na huenda na Jumatano pia insha Allah taala, Allah akitujalia afya na siha, Tutamalizia hadithi zilizosalia, maana si nyingi katika mlango huu. Kama hatutajaliwa hapa tulipofika itakuwa pia si pabaya. Nisfu shay ahsanu min la shay, nisfu shay ahsanu min la shay, yani something is better than nothing. Allah wajaze kila la khairi. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.